Lyoya. Naanza na gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa kwanza lenye laandika Kingunge Warioba wainyoshea kidole CCM, wataka haki itendeke kupata mgombea urais. Kingunge ashauri Nape avuliwe uongozi, ashangaa viongozi kukaa kimya. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni wanasiasa wa Kongwe Kingunge Ngombale Mwiru na Jaji Joseph Warioba wamekinyoshea kidole Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na mwenendo uliopo wakati wa vikao vya uteuzi wa mgombea wa nafasi ya urais. Wakizungumza kwa nyakati tofauti jana, viongozi hao walisema kama haki haitatendeka kuna hatari ya chama kupoteza utulivu, umoja na amani. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni wabunge wa Goma kisa kiinua mgongo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti Mtanzania. Wabunge jana walishindwa kupitisha muswada wa sheria ya tume ya utumishi wa walimu wa mwaka 2015 kwa kile kinachodaiwa ni kutaka kujua hatima ya kiinua mgongo chao kinachoelezwa kupunguzwa. Taarifa zilizosambaa kwenye eneo la bunge jana zilisema kiwango hicho kimepunguzwa kutoka kile walichokuwa wakitarajia awali cha shilingi milioni 238 hadi kufikia shilingi milioni 130 na 160. Na ukurasa wa pili kwa gazeti limeandika Nassari asema ajali niliyopata ina nguvu za giza, ni baada ya kunusurika kifo kwenye ajali ya helikopta. Mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chadema Joshua Nassari ameihusisha na nguvu za giza. Wabunge TSC ilipe mshahara ni habari nyingine, lakini pia Mramba Yona wakata rufaa mahakama kuu ni siku 4 baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa hukumu kwenda jela miaka 3 aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na waziri wa nishati na madini wa zamani Daniel Yona wamekimbilia mahakama kuu kuomba dhamana na kupinga adhabu waliopewa. Dewji aachia ubunge Singida mjini ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania. Inasema mbunge wa Singida mjini Mohamed Dewji ametangaza kutogombea tena nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Mfumuko wa bei wa paa tena ni habari nyingine katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti Mtanzania. Inasema ofisi ya Rais ya takwimu imesema bei ya bidhaa kwa mwezi Juni 2015 zimeongezeka hadi kufikia asilimia 6.1 zikilinganishwa na asilimia 5.3 ya Mei mwaka huu. Mzee Mwinyi ataja sifa kiongozi bora ni habari nyingine. Anasema Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi amesema kwa uzoefu wake wa miaka 90, kiongozi mwenye maarifa na uzoefu ndiye anayejua njia fupi ya kufikia maendeleo. Habari nyingine ni jela miaka 30 kwa kubaka mtoto. Ni mahakama ya wilaya Ilala imemhukumu kwenda jela miaka 30 Baraka Godlizen baada ya kupatikana na hatia kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5 maeneo ya Buguruni Kisiwani jijini Dar es Salaam. Na nikitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza lenye laandika kumekucha Dodoma, ulinzi waimarishwa, lakini pia Kingunge atabiri CCM kuanguka ni iwapo haitatenda haki katika kumpata mgombea wake urais, ashtushwa na kauli ya Nape na watakaofyekwa kutokata rufaa, asema isipotenda haki utakuwa mwanzo wa kwenda kwenye machafuko. Rais Kikwete kuvunja bunge leo ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Majira. Inasema Rais Jakaya Kikwete anatarajiwa kuvunja rasmi bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kukiwa na dalili za kuhutubia bunge hilo bila kuwepo wabunge kutoka kambi rasmi ya upinzani ambao walisusia bunge kutokana na kile walichodai kuwa kanuni za bunge zilikiukwa katika kupitisha miswada mitatu ya serikali. Na ukurasa pili kwa gazeti hili ni habari za kimataifa ambapo kuna habari inasema Irani yaishutumu Saudia. Ni nchi ya Irani imeishutumu nchi ya Saudia kwa kuendeleza mashambulizi ya anga yanayopelekea mauaji mengi ya raia nchini Yemen. Lakini pia laandika Ugiriki imeahidi kutimiza masharti mapya ya EU. Ni waziri mkuu wa Ugiriki amesema kuwa serikali ya Ugiriki iko mbioni kuandika mapendekezo mapya yatakayosaidia kutafutia ufumbuzi matatizo ya kiuchumi yanayoikabili. Na kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye laandika kundi la watano rais iliapa majina yao kuandikwa leo, wengine 33 kufyekwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Inasema kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM leo inakutana kuchuja majina ya makada wake 38 waliorejesha fomu na kuomba kuteuliwa kuwania urais kupitia chama hicho, na majina 33 ni lazima yapigwe panga ili kupeleka majina matano kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC kupigiwa kura. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni watoto watano familia moja wateketea kwa moto. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 5, inatoka Bukoba. Inasema watoto watano wa familia moja wamefariki dunia na mama yao mzazi kujeruhiwa vibaya Baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto wakati wamelala usiku. JK kuvunja bunge leo bila UKAWA ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Nipashe. Na ukurasa pia kwa gazeti limeandika vituo vitatu vya televisheni vyatozwa faini vyaonywa. Ni vituo vitatu vya televisheni vimetozwa faini na kupewa onyo kwa kurusha taarifa zilizokiuka kanuni za huduma ya utangazaji. UKAWA wajichimbia kujadili kuchukua serikali Oktoba ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Inasema wakati vikao vya Chama cha Mapinduzi CCM vikikutana mkoani Dodoma kuchuja na kupata mgombea urais wa uchaguzi mkuu mwaka huu, Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA jana walijichimbia kwenye vikao vya ndani kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya umoja huo ikiwemo mikakati ya miaka 5 ijayo. Warioba aipa angalizo CCM kumpata mgombea urais ni habari nyingine katika ukurasa wa tatu kwenye gazeti Nipashe. Wakati gazeti Habari Leo likiandika kinua mgongo cha wabunge kujadiliwa leo, habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia joto la panda CCM watano kucheka.